Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika kuelezea isbabu nuksi, visababishi vya nuksi. Sasa ni kwamba kuna aina tofauti tofauti za nuksi, zipo nyingi sana, mtakuja kuzifahamu. Sasa ni kwamba wengi wanatembea na nuksi, lakini hawajui hii nuksi imetokana na kitu gani mpaka mambo yao yanakuwa yanafungika. Masdurun izaju lkitaabu lwalidina, nuksi inayosababishwa na wazazi. Wazazi wakati mwingine masononeko yao yanakufanya wewe unapatwa na nuksi, mikosi, unashindwa mambo yako kuyafanya yakawa sawa. Kumbe masononeko ya wale wazazi kwa yale ambayo yawafanyia, basi hii kitaalamu tunaita masdurun izaju lkitaabu lwalidina, nuksi ya masononeko ya wazazi. Sasa unapojua tatizo ni nini, unajua nini cha kuweza kufanya. Nuksi kama hii, unapofanyiwa dua, unawaomba wazazi, wanakusamehe, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kuliko kukaa alafu nuksi ikaendelea kukutafuna.